الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، إن شاء الله tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Quran Surat Ar-Rum, na tukafika aya ya 29. Inshallah katika darsa ya jana labda inafahamika, mlizingatia vizuri. Sisi tumekhtasir sana kutaja baadhi ya fikra za watu wengine. Kama jana tumetaja Aljabria kwa ufupi sana, kwa mguso tu, na kuna wengi hao, wengi sana wako wengine karibu mno na Ahli Sunna wal Jamaa, na wako wengine mbali na Ahli Sunna wal Jamaa. Katika firqa, katika madhahib walioikhtalifiana, hakuna madhhab iliyokuwa karibu na Ahli Sunna wal Jamaa kama maibadhi. Lakini sasa kuna watu wengine wanatia fitna, wanataka Ahli Sunna wal Jamaa wawe mbali na maibadhi. Kwa nini? Asli hasa mambo yote haya, hakuna kitu kilichoharibu na kuleta mfarakano kama siasa. Lakini sitaji kutaja mambo mengi ambayo nikaichafua darsa. Sisi haja yetu ni umoja na kujuana. Sasa waliendelea kwanza, wakaona mwanzoni hasa ilikuwa ni siasa, lakini wakatafakari, wajua kila mtu anataka kuboresha kile kitu alichokitengeneza, kila mtu yoyote vile, hata watu wakiwa wanagombana hivi, na anajua hasa mimi siko katika haki, mwenzangu anako katika haki, basi atafanya kila njia, atapitisha juhudi kubwa sana ya kuonesha kama yuko yeye ndani ya haki na mwenzake yuko ndani ya batili. Sasa walifanya hayo wakati huu mambo ya wajua watu wakikaa wakitafakari nini madai yao nini, hata ikawa wanagombana. Sasa ukija ukitazama wakaona hawa wanaidai ni haki na hayo wanadaiwa ni batil. Basi kwa hivyo hebu tu kwa hapa kwa mambo ya siasa hatuwezi kupata kitu chochote hapa, tutengeneze mambo ambayo kwenye akida ndiyo muhimu. Aha, wakaanza kutengeneza kwenye akida. Lakini sasa ile kutengeneza hawa waliokuwa wanaleta uhasama na maibadhi walijaribu kwanza kisiasa. Walipoona siasa sisi hatufanikiwi, wakaanza kutengeneza mambo kwenye aqida. Sasa aqida atawapata awam nnas, watawapata awam nnas, ni watu wa kawaida na hivi wapata. Lakini sasa ukitazama wao wenyewe wako macho, mwambie msiguse kwenye aqida, hamtuwezi. Unafahamu, kwenye aqida si rahisi, na ikiwa kweli ni wanaume tukae pahali pamoja, ushafahamu, elezeni aqida mnavyoitakid na sisi tunaeleza aqida tunavyoitakid, na hakimu watatu tuchukua hakimu watatu. Kitu cha kwanza ni Qur'an, kitu cha pili ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndio tunapochota ushahidi. Hapa leteni ushahidi wenu kutokana na Qur'an na sunna ya mtume, na sisi tutaleta ushahidi wetu kutokana na Qur'an na sunna ya mtume. Halafu tunawaachia maulama wa majaji, makadhi wa hukumu, kila moja aangalie wapi panapo haki. Hiyo isiwepo. Nini sisi tukae kando, kazi yetu kuwashambulia. Shafahamika vizuri. Kwa ufupi mimi natoa nasaha kwa watu wote kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, liqaumin yatafakkarun, wafikiri sana ili suala na wafanye uchunguzi hali ya juu ya nini, ya umoja. Mfarakano matokeo yake ni hasara kubwa, na kuna masulia kubwa siku ya Kiyama. Hata ikiwa wewe shekhe namna gani na alim namna gani na kujulikana kwako namna gani, lakini dawa ya umoja lazima ufikishe. Haya mambo ya mfarakano haya matokeo yake ni hasara, ikiwa katika ukoo, ikiwa katika jumuiya, ikiwa kwa Uislamu wote duniani, ikiwa kwenye madhahibi, ikiwa wapi na wapi, haileti faida kabisa mfarakano, na ni hatari na masuuli yake ni kubwa sana. Asije kajiona uhudari mtu misikiti hii na misikiti mingine wanafarikiana, au watu wa Magomeni mathalan na watu wa Ilala wakafarikiana, watu wa Ilala na watu wa Magomeni wakafarikiana, watu wa Msasani na watu, vitu kama hivi. Watahadhari hiyo suala, watahadhari tena sana, tahadhari. Lazima wasafishe kila mmoja, pamoja na mimi, sio nasema mimi najifanya kama ni ilani, na mimi vile vile inanigusa ile suala, na kweli ikiwa na makosa siku zote mimi nasema si radhi ikiwa mtu ananiona na makosa ikiwa hakunizundua, na nitamshtaki siku ya Kiyama. Maanake mimi binadamu kama ilivyokuwa mimi hivi naeleza watu na najitwisha uhasama na watu wananichukia kwa ajili ya kutaka umoja watu wa, lakini kuna siku inshallah nitafurahi, naamini hiyo, kuna siku nitafurahi kwa sababu mimi najijua kilichomo ndani ya moyo wangu, mimi nakusudia nini.
Mazal nafikisha amana, na mimi vile vile mtu yoyote akiniona ndani ya makosa hakuniambia, basi nitakuja kumshtaki siku ya Kiyama. Kwa nini wewe umeniona mimi na makosa na kawa hukuniambia? Nafahamika vizuri. Kwa hivyo sipendi kutaja, lakini inshallah kuna siku tuzazitaja hizi khilafu, misingi ya ikhtilaf. Kwa nini akawa huyu kuna Jahmia na kuna Jabria na kuna Zarika, kuna Wahabia? Alhasil ilikuwaje? Ilikuwaje? Ndivyo alivyotuacha Mtume namna hii. Hakuacha Mtume kwenye mfarakano kama huu. Nani kaleta hivi? Kuna Ibadhia, kuna Shafiia, kuna Malikia, kuna Hanafia, na halafu imekuja inazidi kuongeza, kuna nyingine Ahmadia, kuna haya, twende tu. Sijui tutaishia wapi, sijui tutaishia wapi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala usalama, lakini sisi tulenge hapa pa karibu. Huku siku zote nasema mahala pambali hatuna uwezo napo. Mimi sina uwezo, nawaachia maulama wakubwa, lakini hapa sisi hapa tulipo hapa tutahadhari sana haya mambo haya ya mfarakano, tutahadhari sana, ikiwa ndani ya familia au ndani ya jumuiya, tahadhari sana. Tutakuja juta majuto makubwa kweli kweli, na siku hiyo watasema ya laitani kuntu turaba. Allahu akbar, haifai tena nadam. Kwa hivyo tuamka mapema hapa, kila mmoja anaisikia maneno yangu haya yafanyie kazi. Naam, kuna suala ya somo letu la jana, maanake karibu tutaka kuingia kwenye aya ya 30. Aya ya 29, bal ittaba'a alladhina zalamu ahwa'ahum bighairi ilm faman yahdi man adalla Allah wama lahum min nasirin. Sikuzingatia, lakini sijui siku ngapi tumekaa na aya hii mpaka tunafika tukagusia mahala jana, mahala pa hatari. Na mimi laiti kama si kitu kimoja tu nakiogopa nsenda hata kutaja kabisa, lakini nikaona, nikatafakari sana, nikaona bora nitaje hoja ya Aljabria ili mtu akija kisikia afahamu vizuri, ushafahamu, ajue pahala gani pa kutetea, pa kujitetea. Basi hizi hoja tulizozitaja ambayo wanaitegemea wao ni hoja za kiakili, tena akili ya dhalal, kufuata nini? Alhawa. Hadha mithalu laghlab tilka alasma allati la ilma liashabiha. Wa sadaqa Allah alazim idh qala bal ittaba'a alladhina zalamu ahwaahum. Bila shaka yote Walifata wale watu walidhulumu. Mtu yoyote mwenye dhulma yoyote anafuata matamanio yake, hafuati dalili. Dalili, hoja, burhan hafuati kabisa, anafuata yeye nini? Matamanio yake. Sasa haya matamanio anaifuata bighairi ilmu, pasipokuwa na ilmu, bila ilmu yote, ni kufuata tu yale matamanio yake, ndiyo Mungu wake, ndiyo dalili yake, ndiyo uongozi wake, ni ile matamanio yake. Falkafara laysu fi kufrihim mu'tamidina ala ilm, au makafiri wote kabisa ile kukufuru kwao wako mbali na ilmu, hawakutegemea ilmu hata kidogo, wanategemea matamanio yao. Wa in idda'u anna lahum falsafat wa nadhariyat, ipo ikawa wao wanaidai kama ni watu wanazama katika falsafa ya ilmu, wanazama katika ilmu ya nadhariyat wa umuran yazumuna ilman, haya yote wanazua kwamba hii ndiyo ilmu yenyewe. Sio hiyo ilmu hii, hii taba kufata ya matamanio, lakini sio ilmu hasa. Faniya illa dhalal, hakuna isipokuwa upotofu tu. Kwa nini? Liannahum ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, kwa sababu wao wanajua kitu kilicho dhahir, libadh min kitu kidogo kabisa, min alhayati dunya, kutokana na uhai wa dunia. Wa hum an alakhirati hum ghafilun, ama mambo ya kiakhira wameghafilika kabisa, wala hawayaitaki. Hii si ilmu Sheikh, hii si ilmu, hii ni kufata hawa ya matamanio ya nafsi. Na ukizama kweli kwenye ilmu haiwezi ikakupeleka kutokujua akhira. Ilmu hasa haiwezi kukanusha siku ya mwisho, haikanushi kabisa ilmu. Sasa wao wanafuata bighairi ilmu. La ya'lamuna haqiqata alhayati ad-dunya wala ya'lamuna kulla dhawahiriha wa inma dhahiran qalilan, hawezi kujua uhai wa kidunia moja kwa moja, wala uhai wa kidunia hasa hawezi wakajua, na dhahir hasa ya kidunia pia hawezi kujua. Hii dhahir hawezi kujua isipokuwa kitu kidogo tu basi. Hiyo hiyo wanayozua kwamba wao wanajua kila kitu, wataalamu na nini na nini. Faghtaru bihi wadhallu, hiyo ilmu ndogo ya dhahir wakaghurika, wakahadalika na wakapotea. Wa idha kana hadha yataallaqu bilaqida fakadhalika ash-shan بالنسبة للسلوك faqad انهمكوا في المعاصي كلها. Haya maanake hakwenda kwenye aqida iliyokuwa sahihi, wakatimia matamanio ya akili yao, wakaacha nusus, wakafuata akli.
Na kwa hivyo wakanhamaku fil maasi, wakazama wakapotea katika maasi, wakaona yale maasi ndiyo maendeleo, yale maasi yale wakaona ndiyo dhulma, wakaona ni maendeleo. Na watu wengine hawa nafsi, anaweza mtu akaingia mahala hasa akaijenga ile dhulma mpaka akapata ushindi. Mathalan, mnapa na zozana kuhusu habari ya haki fulani hivi, nyumba, shamba, kitu chochote vile, na unajua yaqini mie si haki yangu hii, ushafahamu, lakini utapita, utapoteza mali yako, juhudi yako, utatafuta maukili, utafanyaje nini na nini, utahangaika kweli kweli, na ukija ukipata ushindi utajiona wewe ni uko kwenye haki, na utajiona pale wewe kushinda kwako ndiyo ilmu, si ilmu ile itibaa alhawa, nafata Matamanio ya nafsi yako, lakini si ilmu. Ilmu haikupi hivyo, haikupi njia namna hiyo ya kutetea batil, haikupi ilmu, haikupi ilmu namna hiyo hata siku moja. Wataraku alfaraid biasriha, faridha yote yale wakayacha moja kwa moja, maana haki wakaiacha moja kwa moja, bidafi'in min alhawa, kutokana na msukumo ya matamanio. Fattabauhu, wakaifuata moja kwa moja, na ndiyo hoja zao wanavyojenga hapa. Inafahamika vizuri. Na kwa kweli fahuwa alladhi khalaqa alkhalqa wa huwa alladhi sharaa lahum. Kwa hivyo tusende huku kwenye kufata mahala pahawa, maana matamanio, uende moja kwa moja pahala panapo ilmu, na ilmu inakwambia hivi, huwa alladhi khalaqa alkhalq, yeye ndiyo mwenye kuwaumba alkhalq, watu, yeye ndiye muumbaji, unafahamu, wa kila kitu. Wa huwa alladhi sharaa lahum, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kawawekea sharia ya kufuata. Wa huwa alladhi amarahum, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliwaamrisha. Fahuwa alladhi ya'lamu tijahahum, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anajua wapi pa kuelekea kupata usalama wao. Ya'lamu man yuti' wa ya'lamu man ya'si. Allah subhanahu wa ta'ala anajua mwenye kumtii na anamjua mwenye kumasi. Ala annahu bimkanihi an yujbira al-asi fala yastati' illa an yuti'. Ana uwezo Allah subhanahu wa ta'ala kumtenza nguvu yule ambaye mwenye kumasi na asipate njia kabisa ya kumasi, akawa yeye hamaasi Allah subhanahu, ana uwezo Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin ma alfaidatu fi hadha, tunapata faida gani? Wa inma huwa alladhi tarakana ahrara, Allah subhanahu wa ta'ala katuacha sisi katupa huru kabisa, mutlaq alhurriya. Allah subhanahu wa ta'ala Liya'lama man yuti', apate kumjua Allah subhanahu wa ta'ala anayemtii miongoni mwetu, wa man yas, na mtu ambaye anayemasi miongoni mwetu sisi. Waqala man yuti' minkum ajzihi khairan, akasema kwamba mtu yoyote anayenitii basi nitampa khairi nyingi. Wa man yasi ajzihi sharran, na yoyote anayemaasi Allah subhanahu wa ta'ala atapata shari, maana adhab. Hatta la yadai ahadukum adh-dhulm, pamoja na haya yote asije kadai mmoja wenu kwamba hii ni dhulma. Hapana, Allah yafalu ma yasha. Thumma yakhtimu siyaq, kisha siyaq hii masala tulizungumzia jana, pamoja na haya machache anayehitimisha Allah subhanahu wa ta'ala, wama lahum min nasirin, wama lahum min nasirin, hakuna njia yote ya kunusurika, hakuna mtu au kitu chochote cha kuwansuru ikiwa unakwenda kinyume na hayo. Haya mambo ya kujidai falsafa nini ni bure tu haya, unajihangaisha. Hii si ilmu. Ukijaribu tu kutaka hoja kinyume na sharia aliyokuwekea Allah subhanahu wa ta'ala, unajihangaisha. Yeye ndiyo mwenye kuwaumba watu, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kawekea sharia, Allah subhanahu wa ta'ala kawekea dini, kawatengenezea kila kitu, kawambia kila kitu wafuate, na kawapa khiyar. Na tulisema jana, mtu atafakari yeye mwenyewe, kaa tu atafakari, je, ana uwezo, ana uhuru wa kufanya kitu au hana? Najibu itakuja, anayo uwezo fulani, naweza kufanya jambo fulani na kaweza nikaacha jambo lingine. Laisa lihaulai, hawana njia hii, hakuna kwa watu hawa wanajidai kufuata maanake matamanio yao bis bighairi ilm an yansuruhum, yoyote mwenye kufanya jambo ambaye kufata matamanio yake pasipokuwa na ilmu, man yansuruhum, mtu atakayewansuru jambo kama hili, au yanqudhuhum, au kuokoa mimma yastakbiluhum min adhabin shadid, ambayo nayo inayoongojea adhabu iliyokuwa kali kabisa, hakuna wansuru. Kwa hivyo tuwe makini kabisa jambo hili, tulifahamu. Haya ni maneno ya nani? Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, Allah akimtakia mja wake khairi, basi utaona anaelekea kwenye fiqhi ya dini, anajua halal na haramu, anajua mambo ya ibada, anajua mambo ya makatazo, anajua mambo ya maamrisho, yote hayo anayefahamu na halafu anamfuata kilivyo. Ndio huyu ni dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu ashamtakia khair na mtu wa khair. Na Allah subhanahu wa ta'ala uyulhimuhu rushdu, anamuongoza kwenye mwongozo wa khair Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio dalili Lakini mtu ukimwona nyendo zake si mzuri, ni dalili ya mtu wa upande wa shari. Wallahu ya'lam. Nafikiri hapa tunahitimisha aya hii ya 39 29, naingia katika aya ya 30. Kabla ya hapo, inshallah, kwenye swala, kwenye somo letu tangu tulipoingia, Sheikh nani, tafadhali, kuna ha? Naam, kuna swala. Yote tulizungumza katika ayat zilizopita nyuma na kutueleza Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ya 29 na ayati zilizokuwa kabla ya 29, yote bila shaka sisi tumeshaelewa na tumeshafahamu. Aya 30 Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia nini? Faaqim wajhaka lid-dini hanifa fitrat Allah allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-din al-qayyim walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Faaqim wajhaka lid-dini hanifan. Kwa hivyo anaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali na sisi tunaambiwa vile vile. Alkhitab muwajjah linabii sallallahu alayhi wasallam. Khitabu haya, maneno haya anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini khitabu hii naam kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faaqim wajhak, hii fa inshallah tutaeleza baadaye ni faa gani, ni faa alistinaf au faa alfusha au faa almuwasala baina ya iliyopita na inayokuja. Inshallah tutaeleza baadaye inshallah. Kwanza tueleze, tujue hii khitab wayam ummata. Hii khitabu inakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile khitabu hii inaelekea kwa wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu alkhitabat allati yukhatabu biha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, khitabu yote anayokhatibiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile yashmal ummati, inakuja na umma wake. وقد يعطف الله تعالى على النبي صلى الله عليه وسلم أمته تارة, na wakati mwingine akitajwa tu akipewa khitab Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile anachanganywa au na umma wake pamoja, kama katika Surat Hud, fastaqim kama umirt wa man taba ma'ak. Katika Surat Hud inaona kuna atf ka khatibiwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na atfu watu waliomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fastaqim kama umirt, simama vile vile kama ulivyoamrishwa.
Usitafute neno ya kutumia akili yako. Hamna hii neno la kutumia akili, hakuna ruhusa kabisa hii. Fastaqim kama umirt waman taba ma'ak, pamoja na watu waliotubu wakawa pamoja na wewe. Simameni kwenye mstari sawa sawa, msende huku wala huku, usiumbe. Wataratan yatif, na wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala, Sheikh Rashid yuko hapo huko. Na wakati mwingine anatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu anapewa, inakuja atfu, maanake atfu siku changanya, sio kufuata. Kiungo. Lakini kiungo inakuja kwa njia ya qarain. Kiungo inakuja kwa njia ya qarain, wakati mwingine qarain. Tadullu ala anna alkhitab muwajjahun kadhalik liummatihi, inaonyesha dhahir kwamba hii khitab vile vile wanahusika umma wake, lakini kwa njia ya qarain. Kama huwa fi hadhihi alaya, fa'indama qala faqim wajhaka lid-dini hanifan qala ba'da dhalik munibina ilayhi wattaqu. Alipoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa aqim wajhaka lid-dini, simamisha uso wako, maana wote mzima, lidini, kwa kufuata dini.
Kwa maana shekhe yeye mwenyewe mzima. Kwa maana wajhaka yeye mwenyewe.
Naam. Hanifan, moja kwa moja unamili kwenye hii dini. Qala ba'da dhalik munibina ilayhi wattaqu. Ina maana khitab ya unahusika na umma wake. Wa qawluhu ta'ala ya ayuha an-nabiy ittaqillaha wa la tuti'il kafirin. Ya ayuha an-nabiy ittaqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin. Wa qala wa la tuti'il kafirin wal munafiqin wa da'a adhahum wa tawakkal 'ala Allah, katika sura al-Ahzab. Wal murad huna kadhalika ummata, na vile vile hapa maksudio na umma wake vile vile wanahusika. Kama najid baadhi al-awamir muwajjahatun khassa lin-nabii sallallahu alaihi wasallam, kuna awamir zingine ni khassa kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiqaulihi ta'ala ya ayuha nabi ya ayuha ar-rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatihi au risalata au sio? Kuna qiraa mbili. Wallahu ya'simuka minan nas, fahadha khasun bihi wahdahu, kahusika yeye tu peke yake, li'annahu wahdahu uhiya ilayhi, yeye peke yake ndiye alipewa ile wahi. Wa unzila ilayhi alkitab, na kateremshiwa yeye kitab. Wa amra wa umra bitablighihi, na kaamrishwa kuifikisha. Hii ni khususia kwa Nabii sallallahu alayhi wasallam. Bada Allah ta'ala hadhihi al-aya biqawlihi faqim. Hii ni rabita, Fa hii rabita ni inafungana aya iliyopita na aya hii. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala katimia harfu ya hii fa. Fa idha kana al-amru kadhalik faaqim, ikiwa haya mambo niliyotaja haya yote na mkazingatia vizuri sana na mkafahamu, basi faaqim tara ma dalla hadhihi, nini dalili ya hii fa? Hii fa tunasema kama ya fusha na arabita, hii hasa alfusha pamoja na arabita. Kuna fa nyingine inaitwa fa ulistinaf, lakini hii fa hii ni rabita, hii sababia nyingine.
Sababia.
Hii fa hii ni rabita inafungana.
Au sababu.
Rabita hiyo.
Lakini shekhe, rabita inajuzu kwa istinafu vile vile. Jaiz.
Hayo kwa istinaf. Fa ulistinaf ni nyingine kabisa. Kwa sababu ukisema fa ulistinaf inakuwa inatengana iliyopita na itakayokuja. Ushafahamu? Lakini hii hapana, hii fa rabita si istinaf, kwa sababu tafahamu mbele inshallah zaidi. Kwa sababu hii rabita, min almalum anna Allah ta'ala qabla hadhihi alaya qad akhadha biaidina. Kabla ya aya hii Allah subhanahu wa ta'ala katuchukulia sisi sote tuwe na kama maanake kwa ile huruma yake Allah subhanahu wa ta'ala, nini ile nasema walahu man fi samawati wal ardi kullun lahu qanitun wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi wa lahu al-mathalu al-a'la fi samawati wal ardi wa huwa al-azizu al-hakim. Hii aya hii Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshatufundisha, ameshatulekeza na akatuambia sasa hivi tuzingatie haya mambo ambayo nilikuwa nimekuelezeni kabla ya aya hii. Shafahamu? Kwa hivyo ni fa rabita. وبعد هذه الجولة الطويلة التي أرادنا فيها بالمحسوس هذه الآيات التي لا يمكن أن تنكر أبد، يضرب لنا مثلا من أنفسنا ويقول: هل تقبلون أن يكون عبيدكم الذين تستعبدونهم؟ Yote haya alivyotuambia huko nyuma, ile mithali ile kwamba je, mnyi mnakubali watu walioko chini yenu kabisa mkawashirikisha? Jawabu inakuja haiwezekani. Basi mazal haiwezekani, musende katika njia nyingine, faqim wajhak, simamisha uso, simamisha Uso wako kwa ajili ya dini, msimamo wako kwa ajili ya dini. ثم بين بعد ذلك أن الذي أوصل البشر إلى هذه الضلالة ليس نقص الآيات الدالة على قدرة الله وتفرده بالخلق والاتباع والملك والتدبير واتصافه بجميع صفات الكمال، ولكنه اتباع الهوى. Hii yote mambo ya maasi hayo si kwamba maanake kuna dalili, kuna aya ya Qur'ani ambayo kuna upungufu fulani kama tulivyozungumza jana, mnakumbuka wale watu Jibria walipita zile njia tuliyotaja jana. Hiyo kufuata kwao vile si kwamba kuna upungufu wa aya ya Qur'ani, kuna upungufu mahala ambayo haijulikani. Hapana, Qur'ani iko wazi na haki iko wazi na batil pia iko wazi. Unafahamu kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiweka wazi kabisa hii kitu. Lakini kitu gani iliyofanya mpaka wakatoka kwenye haki wakaingia kwenye dhalal? Wote, watu wote,
Itibau hawa.
Ha?
Itibau hawa.
Tibaa alhawa. Wewe ukidai ukimaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwamba kuna dalili pale. Dalili ya jana mnakumbuka ni dalili ya hatari iliyosema Allah kashaumba ile ni jambo la hatari, siwezi tena kulitaja, niliyotaja nishataja, inatosha hapa hapo. Unafahamu ile hamna dalili Sheikh, ile hamna dalili, ile tibaa alhawa ni kufuata mtu matamanio yake tu. We hakuna njia yoyote utakaipata kufanya dhulma, hakuna njia ya kudhulumu, hakuna kabisa, isipokuwa unafuata hawa. Hata wewe ukidai haki kwa mwenzako, kama kati ya mke na mume anadai haki fulani hivi kinyume ya sharia alivyoiweka, hakuna njia ya kudai haki ile, hakuna njia isipokuwa lawa tu, matamanio. Hakuna mfumo yoyote, hoja na dalili, hata ikiwa katika madhhab, hata ikiwa katika madhhab, kufanya jambo ambalo ndani ya ibada, unafahamu, kufanya kitu ndani ya ibada hakuna dalili ya kwenda pale ufanye kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mathalan wametokeza watu hapa hapa, kama mnakumbuka, mtokeza watu wakasema tusali raka mbili mbili. Hamjawahi kusikia nyie? Ha? Ushafahamu? Sasa mambo kama yale hakuna dalili, hakuna dalili isipokuwa utatoa hoja kufuata matamanio ya. Hakuna masala yoyote Sheikh, hakuna masala yoyote kudai haki kinyume aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikawa utapenya. Huwezi kupenya isipokuwa matamanio.
Sasa mtu mathalan kaambiwa wao wake wangapi mwisho? Ha?
Mpaka wanne.
Wanne. Sasa je, anaweza mtu kutoa dalili akaoa zaidi ya wanne?
Sasa unatoa dalili.
Ha?
Unatoa dalili.
Hizo dalili nazijua mie, lakini dalili hii ni tibaa alhawa tu. Ha? Dalili hii ni tibaa alhawa bas, lakini hakuna dalili, kwa sababu ukitazama katika lugha ya Kiarabu, ukitazama katika mfumo wa sharia na ukitazama masahaba vile vile, usifikiri kama masahaba ni watu, ni binadamu kama sisi, na kwa wakati wao walikuwa wako wana elimu hali ya juu na wako matajiri hali ya juu vile vile, ushafahamu, na wana nguvu kuliko sisi na nini. Yote haya tangu enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakatokea fitna iliyotokea na nini, ushafahamu. Hakuna dalili hii ya kuwa mtu anaongeza zaidi ya wanne. Na laiti kama kuna njia ya kuongeza zaidi, utafanya masahaba au baada ya masahaba au tabi'in au tabi'i tabi'in, na hao wote walikuwa na nguvu, walikuwa na mali pia, walikuwa na uwezo na walikuwa na faka wao kuliko sisi hivi sasa. Sasa jambo lolote kinyume ya sharia, ukidai haki si yako, ni tibaa alhawa, Matamanio ya
nafsi yako.
Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe umoja na upendo kati yetu, na tufuate haki kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii. Anatukwambia nini? Faqim wajhaka lidini hanifa. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala hivi ndio anatutaka sisi, kaambiwa Mtume, bali na sisi pia taba linabii sallallahu alayhi wasallam, tusimame msimamo iliyokuwa wa kufuata ile dini hasa aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukifuatilia utaipata, ukifuatilia wala haikujificha kabisa kabisa. Wewe fanya juhudi ya kufuatilia tu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala dini ya Mtume hakuificha, kaeka wazi, inataka juhudi tu kufuata, haikujificha kabisa kabisa, lakini inataka juhudi na utaipata katika vitabu. Wewe fuatiliza tu. Hiyo dini alikuwa anaitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi utaipata tu, pamoja na kuwa watu wanachafua, wanavuruga mambo na nini, lakini ukifuatilia utaipata. Man ijtahada wajada.